Biblia inasema katika kitabu cha Methali,
The Bible says in the book of Proverbs,
Methali 1:23, bali kila anisikilizaye atakaa salama,
whoever hears these words will be safe,
naye atatulia bila kuogopa mabaya.
and he will be settled without fearing any evil.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tunaelewa watumishi wa Mungu,
We understand, servants of God, that God has called us, that in his work
Mungu ametuita katika kazi yake. Lengo lake kubwa ili tuweze kufanikiwa kuifanya kazi yake,
and in his purpose, so that we may be able to fulfill what he has called us to do.
tunapaswa kumsikiliza yeye.
Therefore, we need to hear God.
Pasipo kumsikiliza yeye,
And without hearing him,
hakuna mtumishi yote anayeweza kufanikiwa kuifanya kazi ya Mungu.
there is no servant of God who will be able to succeed in doing his work.
Kwa sababu hata Yesu Kristo alipoletwa
Because even when Jesus came,
na Mungu mwenyewe kutoka mbinguni,
he was brought by God himself from heaven.
alisema maneno haya wakati fulani.
He spoke these words one time.
Alisema, mimi sitafanya jambo lolote,
And he said that I will do nothing of myself,
ama sijafanya jambo lolote,
or I have not done anything,
ama sitafanya jambo lolote
or I will not do anything,
isipokuwa lile ninalosikia kutoka kwa Baba.
despite of what I will hear from my Father.
Haleluya.
Hallelujah.
Na saa ingine akaongeza akasema
And sometime he also spoke and said,
kwenye Yohana 14,
in John chapter 14,
wakati anaongea na watoto wake ama watumishi wake wale wanafunzi,
when he was speaking to the disciples,
wakati mwingine walikuwa na mdai wanasema tuonyeshe Baba yatosha.
when he was asked that he may be able to show the disciples the Father, he told them these words:
Aliwaambia maneno haya, nimekaa na ninyi siku zote hamjamuona Baba.
I've stayed with you for these days, you have not seen the Father.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Whoever has seen me has seen the Father.
Wakasema Baba akae ndani yangu
And he said that the Father who stays in me does his work in me.
huzifanya kazi zake. Kwa hiyo kazi tunayofanya
So the work that we are doing
kama watumishi wa Mungu tuliotengwa katika mwili wa Kristo,
as servants of God who have been set apart for the body of Christ,
tunafanya hizo kazi kwa sababu Mungu anatuongoza.
we do that work because God leads us.
Ndio maana akasema katika kitabu cha Yohana sura ya 15
And that's why he says in the book of John chapter 15, verse 5, he says,
mstari ule wa 5, anasema hivi, maana pasipo mimi
because without me,
ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
you can do nothing.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa sababu tunaelewa hayo.
Hallelujah. We are here because we understand that word.
Na kwa sababu hiyo basi ndio maana akasema katika kitabu cha Methali 1:23,
And because of that, that's why he says in the book of Proverbs chapter 1 verse 23, as we started reading that scripture,
tulipoanza kusoma hilo neno, kila anisikilizaye
the Bible says, whoever hears me, he will be safe.
atakaa salama. Atakaa salama.
He will be safe.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno salama tunaelewa wote
Safety means, we also understand that it is having some rest.
ni kuwa na utulivu, hakuna mateso.
No suffering.
Haleluya.
Hallelujah.
Uhakika wa ushindi.
You are sure that you are a victor.